Siku ya mwisho ya maonyesho ya 42 ya kimataifa ya biashara maarufu kama Sabasaba kwa mwaka huu 2018, wadau na washiriki wa maonyesho hayo wakionekana kutingwa na shughuli za kufungwa kwa maonyesho hayo. Akizungumza wakati wa kufunga maonyesho hayo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi ameitaka mifuko ya hifadhi ya jamii kujenga nyumba zenye ubora ili ziweze kukidhi mahitaji ya wanunuzi wa nyumba hizo.
Mjenge nyumba nzuri kwa sababu anayenunua anategemea atumie maisha yake katika nyumba hiyo. Sasa kwa nyumba yenyewe kwamba ndogo, vyumba vidogo, finishing mbaya, atakuja mtu kununua. Biashara inajitembeza wenyewe, msitafute makandarasi wa kulipua lipua, maana zile nyumba nyingine zilipuliwa tu.
Kwa upande wake, meneja wa mahusiano wa Benki ya Taifa ya Biashara NBC William Kalage amesema maonyesho hayo yamekuwa chachu katika kutoa elimu kwa umma kuhusu huduma za kifedha.
Tunaleta sasa hivi huduma za elektroniki ambazo ni rafiki kwa mteja. Ukiingia katika tawi la NBC kwa wakati wa saa za kazi hakuna karatasi. Kama unajaza mafomu, usaini, hakuna. Unaingia, unaijua account namba yako, unamweleza kila kitu kiko kwa elektroniki.
Baadhi ya wananchi waliohudhuria maonyesho hayo wameelezea faida ya maonyesho hayo, huku wananchi wakipewa wito wa kufanya mazoezi kwa kuimarisha afya zao.
Unajifunza mambo mengi sana kupitia katika maonyesho haya. Kuna baadhi ya vitu labda ulikuwa huvijui, unaweza ukavifahamu vizuri kabisa.
Naposema kula vizuri ni kuvipangilia, lakini kikubwa mazoezi. Mazoezi kwa maana yatapunguza uzito, yakipunguza uzito watu watakuwa matatizo ya pressure, yani high blood pressure au matatizo ya kisukari yatakuwa yamekwisha.
Maonyesho ya kimataifa ya biashara ya 42 yamefungwa rasmi hii leo, ambapo baadhi ya taasisi zitaendelea kutoa huduma uwanjani hapo hadi siku ya Jumapili tarehe 15 ya mwezi wa 7 2018. Godfrey Mbuya, TBC, Dar es Salaam.